Fanya kazi.
Ikifika tutawaambia, lakini cha muhimu sana, wacha niwaeleze watu wa Kuria, hii kazi ambayo mbunge wenu wakishirikiana na Mheshimiwa William Ruto wanafanya hapa, sio hapa peke yake hii kazi inafanyika. Mimi wacha niwaambie, huyu William Ruto, hizi soko ambazo mnaziona zikijengwa hapa, soko hizi tuko na soko zaidi ya 400 zinajengwa Kenya mzima kupitia Mheshimiwa William Ruto. Hizo affordable housing mnaona zikijengwa, kuna affordable housing nyingi zaidi ya 500,000 zinajengwa Kenya mzima kupitia Mheshimiwa William Ruto. Huyu William Ruto ambaye mnaona maneno ya SHA yeye alipanga. Saa hizi tuko na watu ambao wako katika SHA zaidi ya milioni 29 ambao wamejiunganisha na maneno ya SHA. Huyu William Ruto, barabara ambazo zilikuwa zimekwama kutoka 2015 mpaka juzi, saa hizi William Ruto amekwamua hizo barabara zote na ameanzisha barabara zingine ikiwemo hizi barabara za hapa kwenu. Na jana vile mmesikia Mheshimiwa William Ruto amesema barabara zote za Kuria East za hii town zinatengenezwa ziwekwe lami ili kila mtu aweze kupita mahali pazuri. Hiyo ni sawa, si sawa? Hiyo ni sawa, si sawa? Mheshimiwa William Ruto ni fire, si fire? Ni fire, si fire? Wacha niwaeleze, huyu William Ruto kazi ambaye amepanga, hawa wote marais walikuwepo walishindwa kupanga. Kama ni maneno ya mashule, wawe marais wengine walishindwa kupanga. Maneno ya kuandika walimu, walimu ambao wako Kenya mzima ni 300,000. Wale ambao waliandikwa na Kenyatta, wale waliandikwa na Moi, wale waliandikwa na Kibaki, wale waliandikwa na Uhuru Kenyatta. Lakini William Ruto chini ya miaka 2 ameandika walimu 100,000. Hiyo ni asilimia 30 ya walimu wote wako Kenya. Wale William Ruto ni fire, si fire? William Ruto ni fire, si fire? Sisi tunataka tuwaambie wale ambao tunashindana na wao na wale wanasema William Ruto hajafanya kazi, tunataka tuwaambie wafungue macho ya kwamba waone ya kwamba William Ruto amefanya kazi. Zile viwanja nyingi ambazo zilikuwa zimekwama zimeanzishwa na Uhuru Kenyatta, uwanja zake zote zilikwama, affordable yake ilikwama, SHA yake ilikwama, lakini William Ruto hiyo kazi yote yeye amefungua. Saa hii SHA inafanya, barabara zinafanya, affordable housing imeanza, uwanja zimeanza. Hata saa hii tuko na uwanja, the biggest stadium in East and Central Africa, south of Limpopo, the Talanta Stadium. Sisi tunataka kuwaambia wale ambao wanashindana na William Ruto wawache fitina, wawache maneno ya kulumbana. Tunataka tuwaambie waje na sera, sera ya barabara, sera ya stima, sera ya mashule, sera ambayo itasaidia wananchi wa Kenya, sio maneno ya fitina. Nyinyi mnakula fitina, nyinyi mnatumia fitina. Si nyinyi mnataka barabara? Si nyinyi mnataka stima? Si nyinyi mnataka maji? Na tunawaambia ya kwamba wao wajipange na sera yao na wajipange sawasawa, kwa sababu sisi tuko na sera, sisi tumefanya kazi. Tunataka tukutane uwanjani, tuelezane kwa usawa. Nyinyi sera yenu ni gani? Sisi tutawaambia sera yetu ni gani. Lakini maneno ya kututusi, maneno ya kulumbana, maneno ya fitina haitasaidia wananchi wa Jamhuri ya Kenya. Kitu itawasaidia ni maneno ya maendeleo. Mnakubaliana hiyo ni sawa, si sawa? Na tunataka tuwaambie wale ambao wanapigana, wanabishana na chama cha ODM. Sisi saa hizi tuko katika broad base. Tutafanya kazi na Mheshimiwa Oburu Oginga na chama cha ODM, kwa sababu hicho chama cha ODM hapo ndio Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliwacha watu wa ODM wafanye kazi na Mheshimiwa William Ruto. Sisi tunataka kuambia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wewe wachana na maneno ya ODM. Wacha kufinance wale watu wa ODM. Wacha kupiganisha chama cha ODM ili chama cha ODM kianguke. Tunataka tukwambie wewe Uhuru Kenyatta, hii ODM kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na Maulana, hii chama ya ODM haitaanguka. Hii chama ya ODM itasimama na tutashirikiana nayo 2027 tuunde serikali. Yeye Uhuru Kenyatta tulimheshimu, si ndio? Tukampatia miaka yake 10.
Tunamheshimu, lakini sasa yeye amestaafu. Tunamwomba aende nyumbani kwa heshima, kwa sababu tulimpatia wakati wake. Sasa ni wakati wa William Ruto kufanyia wananchi wa Jamhuri ya Kenya kazi. Ninajua yeye haamini, ninajua yeye hakuwa anaamini William Ruto atakuwa rais, lakini pole sana, William Ruto ndio rais wa Jamhuri ya Kenya sasa. Ninajua wewe ulishindwa na kazi ya kuleta affordable housing. Sasa William Ruto ameleta affordable housing. Kweli si kweli? Yeye